Misri ni eneo la kihistoria. Katika vitabu na maandiko mbalimbali ya kale inaelezwa juu ya mambo ya ajabu sana yaliyowahi kutokea juu ya ardhi hiyo. Katika Biblia kunaelezwa mambo kama mapigo 10 ya Mungu yaliyohusisha mito kuwa damu, vumbi kuwa chawa na hata giza kutanda usiku na mchana. Katika vitabu vya kihistoria kunaelezwa juu ya watawala wa kushangaza waliowahi kutawala nchi hiyo, na katika vitabu vya wanasayansi na wanajiolojia kunaelezewa maumbo ya ajabu ambayo miaka zaidi ya 2000 baada ya kujengwa kwake bado yanachunguzwa. Na moja ya maumbo hayo ni hili Sphinx of Giza. Inaelezwa kuwa Misri kuna masphinx mengi sana ya kila umbo na kila rangi, lakini hili ndiyo kuu na kubwa kuliko yote, ndiyo maana likaitwa The Great Sphinx of Giza. Sanamu hili si geni machoni mwa wengi, ni moja ya masanamu maarufu zaidi duniani, lakini taarifa sahihi kulihusu ni ngeni kwa mamilioni ya watu. Sanamu hili limejaa maswali na siri nyingi sana, ndiyo maana hata nikikuuliza unaona nini, unaweza kushindwa kuelezea. Lakini usijali, video hii ni kwa ajili yako. Swali kubwa ambalo kwanza mtu anatakiwa kujiuliza ni je, hili ni sanamu la umbo la nani? Kama nilivyokuambia kuwa kuna maswali mengi sana juu ya sanamu hili, hata swali hili limekuwa na mkanganyiko sana. Maelezo ya kwanza yanadaiwa kuwa kinachoonekana ni umbo la mwili wa simba lenye kichwa cha binadamu, ambaye kwa mujibu wa watafiti inaaminika kuwa sura ya Farao aliyeitwa Khafre. Kwa wale waliotazama video yangu kuhusu mapiramidi ya Giza, basi wanakumbuka kuwa Khafre ni mtoto wa Farao Khufu ambaye ndiye aliyejenga piramidi kubwa kabisa la Giza. Hivyo inadaiwa kuwa Farao Khafre ndiye aliyewekwa sura yake kwenye sanamu hili. Wataalamu wanaeleza kuwa unaweza usione vizuri kama ni sura ya Khafre kutokana na kuwa sanamu hili limeharibika kutokana na uzamani wake, lakini kile unachokiona pembeni kama nywele ni vitambaa ambavyo mafarao walikuwa wakivaa. Chini ya kidevu kuna alama zinazoonyesha huenda sanamu hili lilikuwa na ndevu, kwani ni wazi kabisa kuna kipande kilimeguka. Baada ya wataalamu kuendelea kulichunguza sanamu hili, wakagundua katika maeneo ya mikunjo kulikuwa na kama rangi hivi. Hii iliwaaminisha kuwa sanamu hili lilikuwa na makeup ya kutosha kama ilivyokuwa jadi ya mafarao. Lakini swali ni je, kwa nini Farao Khafre aweke sura yake kwenye mwili wa simba? Wataalamu wengi wanadai kuwa kutokana na kuwa sanamu hili ni la zamani sana, inawezekana kabisa waliolitengeneza hawakuweka sura ya mtu, yaani sura ya Farao Khafre. Badala yake kulikuwa na sura ya mbwa kuashiria mungu Anubis, mungu muhimu sana katika imani za Misri ya kale. Wengine wanadai kuwa kwa kuwa paka walikuwa wanyama muhimu sana katika imani za Misri ya kale, hivyo inawezekana kabisa Farao Khafre aliamua kujiweka kichwa chake kwenye mwili wa simba kuashiria uungu wake. Kumbuka mafarao walikuwa wakiaminika kuwa miungu, hivyo kuweka kichwa chake kwenye mwili wa simba ulikuwa ni ujumbe kuwa yeye ni mungu anayetawala watu na nchi. Sanamu la Sphinx la Giza lina urefu wa futi 66 kwenda juu, urefu wa futi 240 kiulalo na upana wa futi 62. Tofauti na yalivyo mapiramidi ya Giza ambayo yalijengwa kwa kutumia miamba iliyokatwa sehemu nyingine, sanamu hili lilichongwa kutoka kwenye mwamba mmoja uliokuwa eneo hilo. Yaani hawakuongeza tofali wala jiwe, walianza kuuchonga mwamba mpaka umbo hilo likatokea. Kuhusu mapiramid, ilidaiwa yalijengwa kama makaburi ya Farao, lakini je, Sphinx hili la Giza lilijengwa kwa madhumuni gani? Mpaka leo hakuna mtafiti anayeweza kutoa jibu la uhakika kuelezea sanamu hili lilichongwa kwa sababu gani. Na hii ni kwa sababu kwa maelfu ya miaka sanamu hili lilikuwa chini ya mchanga, ni kichwa tu kilikuwa kwa nje, na lilibaki hivyo mpaka miaka 1920 ambapo timu ya wanajiolojia wakiongozwa na mhandisi aliyeitwa Emir Barez walipofika Misri na kuanza kufukua sanamu hilo. Haikuwa kazi ndogo, iliwachukua miaka 10 kuondoa mchanga wote na kulifanya sanamu kuonekana kama lilivyo hivi leo. Kuna mchoro maarufu sana wa Napoleon akiwa mbele ya Sphinx la Giza, na hili ni moja kati ya matukio ya awali kabisa ya watu kutoka Ulaya kufika kuliona sanamu hili. Napoleon alivamia Misri mnamo mwaka 1798 na uvamizi huu ulihamasisha sana watafiti kutoka Ulaya kufika kuliangalia sanamu hili.
Najua mpaka sasa huna swali kuhusu nani alichonga sanamu hili, kwa sababu nimekuwa nikimtaja Farao Khafre kila sentensi, lakini amini usiamini, bado hatujamalizana na swali hili, kwani bado kuna ubishani unaendelea. Kuna wataalamu wanaokubali kuwa Khafre ndiye aliyechonga sanamu hili, lakini wengine wanakataa kutokana na ushahidi walionao. Inadaiwa kuna kifaa fulani kilipatikana, na hiki kinadaiwa kurekodi matukio muhimu ya majengo mbalimbali ya Misri. Katika kifaa hicho inadaiwa wataalamu walipata kuona taarifa inayodai kwamba mwaka fulani Farao Khufu alirekebisha sanamu hili baada ya kupigwa na radi. Na hapa ndipo changamoto ya muda inapojitokeza, kwani Khufu alikuwa baba yake Khafre anayedaiwa kulijenga sanamu hili. Hivyo kama Khufu alifanya marekebisho miaka ya nyuma zaidi, hii ina maana mtoto wake yaani Farao Khafre alilikuta sanamu hili, na kama alilikuta, ni nani alilijenga? Hapa ndipo mlango wa nadharia za kufikirika unafunguliwa. Kwa taarifa hii, inaaminika kabisa kuwa sanamu hili lilijengwa miaka mingi sana nyuma, kiasi kwamba mafarao wote walilikuta, na wengine wanadai kabisa yawezekana kuna jamii ya watu wa ajabu waliwahi kuishi katika ardhi ya Misri, na hao ndio waliojenga majengo hayo. Ndio maana hata Wamisri wenyewe hawana taarifa za kutosha na za uhakika kuhusu maumbo haya. Wengine wanaamini huenda yalijengwa na aliens. Hoja hii inasapotiwa na baadhi ya wanajiolojia ambao walipima kuchakaa kwa mapiramid na Sphinx la Giza. Inaelezwa katika utafiti wao walipata uhakika kuwa mapiramidi ya Giza yalichakaa kutokana na upepo kuvuma kwa muda mrefu, lakini kwa upande wa Sphinx of Giza waligundua kuchakaa kwake kulisababishwa na kitu kama maji hivi. Sasa hebu fikiria, eneo ambalo kwa miaka mingi limekuwa jangwa, hayo maji yalitoka wapi? Wanasayansi wanahitimisha kuwa sanamu hili lilikuwepo eneo hilo zamani sana, kabla hata ya uwepo wa jangwa eneo hilo. Inaaminika lilikuwepo tangu kipindi eneo hilo lina hali ya hewa ya uoto na pengine kulikuwa na unyevunyevu unaopita maeneo hayo, kwani kama ni maji ya mvua basi uchakavu ungefanana kati ya maumbo haya ambayo yamesimama eneo moja. Ili kuthibitisha kuwa mafarao hao walilikuta sanamu hili, wataalamu wamegundua hakuna uwiano kati ya mwili na kichwa cha sanamu hii. Mwili ni mkubwa kuliko kichwa. Hii inaaminika ni kwa sababu Farao Khufu alipolirekebisha sanamu hili hakukuwa na kichwa cha mtu, bali kulikuwa na kichwa cha simba kilichoendana na mwili wake, na kwa sababu lilipigwa na radi na kuharibika, hivyo yeye akalichonga na kukigeuza kuwa kichwa cha mtu. Ndio maana vipimo vyake vya kichwa haviendani na mwili, jambo ambalo Wamisri wa kale hawakuwahi kukosea. Ujenzi wao ulizingatia mahesabu makali, wasingeweza kufanya kosa dogo kama hili. Kuna tetesi zilizowahi kudai kuwa baadhi ya watafiti wa mwanzo kabisa waligundua kuna njia chini kwa chini kutoka kwenye Sphinx la Giza mpaka kwenye mapiramidi ya Giza, lakini kwa sababu zisizojulikana watafiti hao waliamua kuzificha njia hizo na hakuna anayefahamu zilipo. Ndiyo maana katika mapiramidi ya Giza kuligundulika uwepo wa chemba za chini kwa chini. Hii inamaanisha kuwa kuna sehemu hizo chemba zinaelekea. Kama umeangalia kwa makini sanamu hili, utagundua halina pua, na hapa kuna sababu kadhaa. Wapo wanaodai iliharibika kwa bahati mbaya, lakini wapo wanaodai kuwa wazungu wa kale waliovamia eneo hilo waliamua kutoa pua ya sanamu hilo na mengine ili kufuta ushahidi kuwa Wamisri wa kale walikuwa watu weusi. Kuna mengi sana kuhusu mapiramidi haya, lakini leo tuishie. Misri ni eneo la kihistoria. Katika vitabu na maandiko mbalimbali ya kale inaelezwa juu ya mambo ya ajabu sana yaliyowahi kutokea juu ya ardhi hiyo. Katika Biblia kunaelezwa mambo kama mapigo 10 ya Mungu yaliyohusisha mito kuwa damu, vumbi kuwa chawa na hata giza kutanda usiku na mchana. Katika vitabu vya kihistoria kunaelezwa juu ya watawala wa kushangaza waliowahi kutawala nchi hiyo, na katika vitabu vya wanasayansi na wanajiolojia kunaelezewa maumbo ya ajabu ambayo miaka zaidi ya